Binafsi nimempenda.
Na tunamwombea tu Mungu aendelee kuwa na moyo kama huu kwa sababu ndio kitu kikubwa.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Msanii maarufu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, tarafani na jijini Uvira, Bwana Abema Charles mapema leo tarehe 28 amewasili nchini Burundi jijini Bujumbura kutana na wasanii wengine wa maigizo wa mikoa mbalimbali ya nchi hiyo ya Burundi, lengo likiwa ni kubadilishana mawazo, pia kuzungumzia masuala ya sanaa, ni namna gani wasanii wanavyoweza kuishi kwa pamoja na kupanga mikakati ambayo itawasaidia wao kuweza kufaidika na vipaji vyao. Wakionekana wenye furaha na wenye kufurahishwa na kitendo cha kampuni ya S Company kuandaa kikao hiki maalum na kikao kikubwa. Wasanii na waigizaji wa nchi ya Burundi kutoka mikoa mbalimbali, kila mmoja aliweza kuonesha furaha yake na kuzungumza kile ambacho anaona yeye ni muhimu wa mkutano huu na matarajio yao kisanaa ni yapi. Hebu tuungane kwa pamoja kuangalia jinsi mambo yalivyokuwa. Hii ni Baraka1 TV. Tafadhali subscribe YouTube channel ya Baraka1 TV, share. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga kutoka jijini Bujumbura nchini Burundi.
Naitwa Musa Abema Charles, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated ASBL. Ni shirika la jamii, shirika la vijana, shirika la vijana ambao wanafanya kazi kwenye vitengo tofauti tofauti, na nipo sasa hivi katika jiji la Bujumbura, jiji ambalo lipo karibu sana na jiji la Uvira. Tupo katika nchi ya Burundi na lengo na madhumuni ya kuwepo hapa ni kuja kukutana na wasanii wenzetu, wasanii wenzangu, waigizaji wa filamu.
Wengi wamezoea kuniita Meme. Ni mzaliwa wa hapa hapa Burundi. Kazi yangu kubwa ni mwanasanaa. Kwanza ni kitu cha furaha sana, maana nikizani ndo mara yetu ya kwanza kukiona hichi kitu. Niseme kwanza nishukuru sana uongozi wetu wa AC Company kuona umejitolea kutoka Kongo mpaka hapa Burundi kuja kuonana na watu kama sisi hapa.
Niita Nkeshimana Donat. Lakini kistaa napenda waniite Don. Kitu kinileta hapa leo Bujumbura ni muungano wa kuunganisha wasanii katika hizi nchi mbili au tatu na zaidi ya hizo. Na mimi nimefurahi sana kuona mtu aliyoandaa hivyo amefanya kitu kizuri sana. Sasa sisi tunaomba watu wote wajisikie kwa muungano ni kitu bora sana, kutokana kinaleta maendeleo mazuri ya binafsi na kinchi.
Naitwa Moses Sabin, ni actor Buja Move. Leo tulikuwa na kikao kimetujumuisha wasanii toka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, na tulikuwa na uongozi pia unaotokea nchini Kongo, AC Company ikiwa chini ya CEO Abema Charles, na tumezungumza mengi, tumeweka sawa mambo mengi, so tuombe tu Mungu aweke wepesi katika haya.
Naitwa Mugisha Alidi, lakini katika sanaa nazoea kutumia sana jina la Fidiat Simba. Hilo ni jina langu ambalo nalotumia kwenye sanaa. Kiukweli kwanza najihisi furaha na nampongeza kiongozi CEO wa AC Company ambaye ndo Abema Charles kupata fikra ya kukutanisha watu kwenye mkusanyiko kama huu wa kuhitaji kuunganisha sanaa ya Burundi pamoja na Kongo kwa ujumla. Ni kitu bomba sana.
Leo tumefurahishwa sana sababu kiongozi Abema ndiyo mtu alitukutanisha kutokea AC Company. Ni kweli amefanya jambo jema, sababu ni moja kati ya ndoto za watu, lakini kukutanisha watu kama hawa ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa. Kiukweli tumefurahishwa, tumependezwa sana na jambo hili, na tunamwombea tu Mungu aendelee kuwa na moyo kama huu, kwa sababu ndio kitu kikubwa.